Americans, the Europeans, we are absolutely in agreement on this. And to my European friends, I would say, get into the debate, not by complaining that you might yes or not be at the table, but by coming up with concrete proposals, ideas.
Katibu mkuu wa NATO Bwana Mark Rutte amewataka wanachama wa Umoja wa Ulaya kuacha kulalamika kuhusu kutengwa katika mazungumzo ya amani na mijadala kuhusu mustakabali wa Ukraine na badala yake wachukue hatua. Akizungumza katika mkutano wa usalama wa Munich MSC siku ya Jumamosi, Rutte amesisitiza haja ya mawazo yanayotekelezeka ikiwa ni pamoja na kuhusu mzozo wa Russia na Ukraine na juhudi za umoja huo kuongeza matumizi yake ya ulinzi. Ingieni kwenye mjadala, si kwa kulalamika, lakini kwa kutoa mawazo madhubuti, alisema Bwana Mark Rutte. Rutte pia aliwataka wanachama wa umoja huo kuongeza matumizi yao ya kijeshi, akisema licha ya ahadi za hapo awali, nchi nyingi bado hazijafikia malengo yaliyokubaliwa ya matumizi ya ulinzi. Mkuu huyo wa NATO pia amethibitisha kuwa jumuiya hiyo inayoongozwa na Marekani inatarajiwa kufikia makubaliano mapya kuhusu malengo ya matumizi wakati wa mkutano ujao wa kilele wa shirikisho hilo uliopangwa kufanyika mwezi Juni. Kimsingi hakuna nafasi kwa Umoja wa Ulaya katika mazungumzo ya Ukraine, lakini hampaswi kulalamika zaidi ya kuongeza nafasi zenu katika ulinzi, anasema Bwana Mark Rutte. Wanachama wa Umoja wa Ulaya na wale wa NATO wamepaza sauti zao juu ya uwezekano wa kutengwa katika mazungumzo ya amani ya kutatua mzozo wa Ukraine uliodumu kwa takribani miaka 3 kufuatia mazungumzo ya simu ya kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Bwana Donald Trump uliofanyika siku ya Jumatano. Ni mawasiliano ya kwanza ya ngazi ya juu yanayojulikana hadharani kati ya uongozi wa Marekani na Urusi tangu kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Hata hivyo, mataifa hayo ya magharibi yamekuwa yakidhani kwamba pengine Bwana Trump ameshawatenga na katika kipindi hiki wanapaswa kupambana kwa pamoja kwa ajili tu ya kuhakikisha wanaendelea kuipa silaha Ukraine iendelee kupambana dhidi ya Urusi. Kwa maana hiyo, mpango wa nchi za kimagharibi ni kuona kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yanaendelea na yanaendeshwa na Marekani wao hakubaliani nayo. Siku ya Alhamisi, mataifa 7 ya Ulaya na tume ya Umoja wa Ulaya yalisisitiza kuwa yanahitaji kuwa sehemu ya mazungumzo yoyote yanayohusu Ukraine, wakisema kuwa kutengwa kwao kutafanya amani ya kudumu isiwezekane. Malengo yetu ya pamoja yanapaswa kuwa kuiweka Ukraine katika nafasi ya nguvu. Ukraine na Ulaya lazima ziwe sehemu ya mazungumzo yoyote, walisema katika taarifa yao ya pamoja baada ya mkutano wa mawaziri mjini Paris, na kuongeza kuwa amani ya haki na ya kudumu nchini Ukraine ni sharti la lazima kwa usalama imara katika bahari ya Atlantiki. Washington hata hivyo imeashiria kwamba mataifa yenye nguvu ya Ulaya yanaweza sipate kiti kwenye meza. Mjumbe maalum wa Trump kuhusu Urusi na Ukraine Keith Kellogg alisema katika mkutano wa Munich siku ya Jumamosi kwamba bila shaka Kiev itakuwepo, lakini Ulaya inaweza isiwepo. Tulichotaka kufanya ni kuingia katika mjadala mkubwa wa kundi, alielezea Bwana Kellogg, lakini akisema kwamba nchi za magharibi kamwe hazitokuwepo katika mjadala huo, na hivyo mjadala huu utayahusu mataifa mawili ama matatu, kwa maana Urusi na Ukraine pamoja na mpatanishi ambaye ni Marekani. Hata hivyo, waziri wa ulinzi wa Marekani aliambia mataifa ya magharibi kwamba moja kati ya maeneo ambayo walikosea ni kuacha mzozo huu kwa muda mrefu bila kufikiria kuutatua, na wakati huu hawapaswi kulalama juu ya mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine ambayo yanaendeshwa na utawala wa sasa wa Marekani. Amesema kwamba katika miaka yote mitatu walikuwa kimya, hawakutaka kuutatua mzozo, lakini walikuwa wamekaa kimya. Pia jambo hili lilielezwa na makamu wa rais wa Marekani Bwana JD Vance katika mkutano huo huo ambao ulifanyika huko Munich kwamba nchi za kimagharibi zinahitaji kuhusishwa katika mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine, lakini wakati huu kamwe hayataweza kuwa na nafasi katika mazungumzo hayo. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.